Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
Au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
كثيرا، حمد لك ربي كثيرا، حمد لك ربي كثيرا. أحمدك ربي حمد الشاكرين الأبرار الأخيار المتقين. الحمد لله، الحمد لله في السماء عرشه، وفي الأرض سلطانه، وفي الجنة نعيمه، وفي النار عقابه. أشهد أن لا إله إلا الله رب الأرباب، مسبب الأسباب، خالق خلقه من تراب، الذي أين الأين فهو بلا أين، وكيف الكيف فهو بلا كيف. آمن به من آمن، وكفر به من كفر. أشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم الطاهر المطهر المنصور المؤيد، سيد العابدين والناسكين، سيد البرايا محمد أحمد الماحي الحاشر العاقب لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى الآل الطيبين الطاهرين عترة الطاهرة النبوي، وعلى الأصحاب البررة الكرام. أما بعد، أيها السادة الجمع الكريم، أمة ميمونة، أمة محمد، أيها الموحدون، حياكم الله جميعا، فحياكم الله وباياكم ورعاكم وجعل الجنة مثواكم. وخطبة الجمعة من شهر الشعبان أمامكم وقضيتكم. ومما زاده شرفا وتيها وكدت بأخمص أطأ ثريا دخول تحت قولك يا عبادي وأن صيرت أحمد للنبي. أيها السادة الجمع الكريم، بمشيئة الله تعالى وتوفيقه وإرادته، هذه اللقاء أم هذا اللقاء لقاء مبارك، حيث نلتقي في شهر شعبان، وبقي هناك رمضان، بقي دخول رمضان بأيام القلائل، أيام القلائل. فمرحبا يا رمضان، مرحبا يا رمضان، مرحبا يا رمضان. أهلا يا شهر القيام، أهلا يا شهر الصيام، أهلا يا شهر التراويح، أهلا يا شهر الأيتام، أهلا يا شهر القرآن، أهلا يا شهر ليلة القدر. مرحبا بكم مجددا أيها السادة. يقول الذي على العرش الرحيم الرحمن: ولا يأت لأولي الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. Baada kulli dhi bad'i wa bismillahi abada. Waheshimiwa waumini wenzangu wa Masjid As-Sadiq Al-Amin, kwa bikulli adabin wa ihtiram, kwa adabu zote na heshima na taadhima, nimesimama mbele yenu mwanzo kabisa wa hutuba ya kwanza ya leo katika tarikhi ya 22 ya Shaaban. Waheshimiwa waumini, leo ni tarikhi ya 22 Shaaban, mwezi wa 8 kwenye kalenda ya Kiislamu, ama mfungo 11 kwa lugha ya kimji. Almuradi, kwa tarehe zote utakavyoremba, vyovyote utakavyosema, wallahi wa billahi wa tallahi, ni kwamba Ramadhan al-Karim wa Ramadhan al-Mubarak baqiya hunaka al-ayyam al-qalaila. Vyovyote utakavyosema kwa tarehe ya 22 Shaaban, Ramadhan imebakiza siku chache sana. Tena unaweza ukasema ni masaa kadhaa au ni saa kadhaa ukizihesabu. Ni saa kadhaa kwa siku 8 ama siku 7 kutoka leo, ni siku chache, ni saa chache zimekwenda. Marra dahari waduhuri washuhur, miaka imekatika na umri kwa watu umezidi, na miezi imeondoka na mawiki yamekwenda kwa kasi, na hata siku zinaporomoka. Hatimaye tumebakiza siku 8 ama siku 7 kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo basi, ndugu zangu Waislamu, kuna haja ya kuyasema mambo mazuri, mambo ambayo yanaweza yakatupa msaada wa kuondoka siku hizi 8 tukiwa ni watu ambao tunajua uzito wa mgeni tulionaye. Waislamu, waumini wenzangu, katika mimbari hii mwanzoni kabisa tulikuja na mada ama unwan ama khutba zinazosema Ash-Sha'ban wa ma fiha am fadailu Ash-Sha'ban. Tuliongea mabora, ubora, uzuri na fadhila mbalimbali ambazo zimo ndani ya Ramadhan. Manne Shaaban tuliongea kadri mastata'na, tulivyojaliwa kuongea tuliongea. Masiku ya karibuni tukaja na mada inayosema hivi, inayosema kaifa nastaidu bidukhuli Ramadhan, tumejiandaa vipi ama tunajiandaa vipi na kuipokea ama kuingia ndani ya Ramadhan. Tuliongea hutuba hiyo kama mnakumbuka. Waman arada almazid farawahu YouTube, anayetaka ziada aende kwa mpokeaji wetu wa hutuba zote hizi kwenye YouTube insha Allah. Lakini tukaja na hutuba baina yadaika Ramadhan ya tura ya marhaba akhwanna akhi alhabib allabib almahbub. Hutuba yetu ya katikati hapa ilisema mbele yako ipo Ramadhani, mbele yako unayo Ramadhani, Ramadhani iko mbele yako. Ilikuwa tarehe 15 Shaaban hutuba hiyo. Leo tarehe 22 ya Shaaban, hutuba yetu ya leo kabla ya hutuba ya mwisho leo tunasema kaifa nastaqbilu Ramadhan, kaifa nastaqbalu Ramadhan, kaifa nastaqbalu Ramadhan ya hadha. Je, namna gani sasa Ramadhani ilikuwa mbele yetu wiki iliyotangulia, sasa tunaipokeaje Ramadhan? Wadaqqat abwab Ramadhan, wadaqqat abwab Ramadhan, man at-tariq ala bab Ramadhan. Hatimaye mlango sasa, mlango unagongwa. Ramadhani ilikuwa mbele yetu, sasa mlango unagongwa. Kuna mtu anabisha hodi, kuna mtu anaomba kukaribishwa, kuna mgeni amefika. Marhaba ya Ramadhan, Marhaba ya shahru alquran, marhaba ya shahru siyam, marhaba ya shahru rahma, marhaba ya shahru sadaqa, ahlan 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 ya shahru alaitam. Tumeshabishiwa mlango wa Bwana kwa watu ambao tumekuwa na taarifa hizi muda mrefu. Sasa tunamkaribisha mgeni Ramadhan. Kaifa nastaqbalu Ramadhan? Kaifa nastaqbalu Ramadhan? Tunampokeaje mgeni wetu Ramadhan? Mgeni ambaye ni mwezi ambao ndiyo mwezi wenye baraka, Shahru Mubarak, mwezi ambao umejaa mizigo ya baraka. Baraka ni jambo ambalo hakuna anayolikataa. Kila mtu angependa awe amebarikiwa, awe anointed one, awe mteuliwa wa baraka. Mtu akiambiwa bana wewe una baraka, ni vifijo na nderemo, hoi hoi, vifijo na nderemo. Ukiambiwa wewe una baraka. Kinyume chake ukiambiwa wewe una nuksi, wewe una mkosi, una balaa, ni kilio na kusaga meno. Sasa mwezi ulioko mbele yetu ni mwezi ambao umekuja na mafurushi, umekuja na mafurushi ya baraka. Mwezi ambao unabisha hodi ni mwezi ambao ni mwezi wa Qur'an, ni mwezi ambao wa kuswali tarawihi, ni mwezi ambao wa kufunga, ni mwezi wa kukaa vizuri na mayatima, ni mwezi wa kuwajali watu wenye haja mbalimbali, mwezi wa kutoa sadaka, mwezi wa kufanya istighfar, mwezi wa tauba, mwezi wa tasbihi, mwezi wa Lailatul Qadri, mwezi wenye huruma, mwezi ambao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wal hadithu rawahu Tirmidhi, wa salli wa sallimu ala man hadha kalamuhu. Mtume anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wal bakhilu man la yusalla alayhi. Anasema laqad aqbala ilaykum shahrun fihi tughallaqu abwab an-niran abwab al-jahim wa tuftahu fihi abwab al-jinan, jullu abwab al-jinan tuftahu laka ya hadha ya sada, وتصفد الشياطين ومردت الشياطين وتصفد فيه الشيطان. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwezi anawaambia masahaba, mwezi ambao umebakia siku 8 kufika mbele yenu ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Tabaraka Ismuhul Majid anafunga milango yote ya moto, moto wa Jahannam yote itafungwa na itafunguliwa milango yote 8 ya pepo, milango 7 ya Jahannam ya moto itafungwa, akhalafu itafunguliwa yote yote. Yani sio kufungua kwa mfano ule mlango una pande mbili, sio unafungua kwa upande kamoja, unafungua pande zote mbili mlango wa barabarani. Mwezi ambao shaitani atafungwa, atakuwa gerezani na makorofi katika majini watafungwa, lakini pia Allah ma a'dhama wa ma akrama wa ma arhama. Waislam, kaifa nastaqbil Ramadan? Kama Mwenyezi Mungu Tabaraka Ismuhu al-Majid anatangaza mchana kabisa kweupe kwamba moto utafungwa milango yake. Unajua ni kwa sababu gani? Na kwa nini siku 8 kutoka leo pepo itafunguliwa yote? Unajua ni kwa sababu gani? Marhaba ya Ramadhan wa marhaban bikum wa khallu balakum. Sikiliza uzuri, karibu sana usikilize. Jahannamu inafungwa siku 8 kutoka leo kwa sababu qalla dukhuli, qalla dukhuli, kwa sababu ya kufungwa ni kwa sababu waingiaji wa mlango wa Jahannam, mlango wa moto au milango ya moto watakuwa wachache.
Yani na maana malaika anakaa kuanzia subhi, anaingia mmoja, wanaingia wawili, mpaka jioni kabisa, mpaka usiku kabisa, wameingia watu watano, watu sita. Mwisho, hata kama ni biashara, ndugu yangu, shoga yangu, akhi habibi labibi almahbub, biashara ya kuuza watu wanauza watu 100, watu wanauza watu 1000 kwa siku, halafu wewe dukani kwako wananunua watu wawili, ananunua mtu mmoja, wananunua watu watatu. Biashara kichaa, hakuna maana. Ni afadhali ubadilishe shughuli, ni afadhali ufanye jambo lingine. Ndiyo maana jahannam tughlaq, ndiyo maana jahannamu inafungwa, kwa sababu watu wa biashara ya jahannam wanakuwa wachache. Hatimaye mfanyabiashara mwenye akili, hauwezi ukawa unaamka unatumia nauli unamaliza muda wako kwenye biashara ambayo haileti chochote. Ndiyo maana biashara ya moto inafungwa. Walakin tuftahu abwabu ljinan, milango ya pepo inafunguliwa. Lesh le ya tura wa ya marhaba ikhwanna, هذه كليمات يا ترى ومرحبا يا مرحبا اخواننا، هذه كليمات في هذه الدقيقات واجب أن يعقل كل واحد منا لأنها كليمات رقيقة ورقراقة رقيقات. Sikiliza uzuri, haya maneno ni mazuri sana, kila mmoja aweke akili yake. Kwa nini pepo inafunguliwa? Likatharati dukhul, likatharati almudakhilin, kwa sababu waingiaji wamekuwa wengi. Waingiaji wa peponi wanakuwa ni msongamano, al-izdiham, ziham shadid, kunakuwa na msongamano wa kung'ang'ania kuingia kwa ajili ya kwenda huko peponi kwenye milango yote. Ndiyo maana Mtume Mwenyezi Mungu Mtume anatuambia watuftah abwab aljinan, milango ya pepo inafunguliwa yote, kwa sababu walikuwa wanaingia mtu mmoja mmoja, hatimaye wanaingia watu msururu, watu na watu, wanaingia watu ambao wengine mpaka hawakudhaniwa, mpaka hawakutarajiwa kwamba na huyu na huyu na yule. Jamani, fungueni milango, watavunja milango kwa msongamano. Kwa hiyo ndiyo maana inafunguliwa milango. Sasa basi, kaifa nastakbilu Ramadhan? Je, tutaingiaje sasa kwenye Ramadhani? Hiyo milango imeshafunguliwa siku 8 kutoka leo. Tunaingiaje? Tunampokeaje mgeni anayekuja na mambo haya? Mambo ndio haya mazuri mazuri mazuri. Tunaipokeaje Ramadhani ambayo inakuja na mambo mazuri? Yani walau kana hadha amran wahida lakafa ma'a bil ma'a. Hata kama Ramadhani yote ingekuwa haina lolote, ingekuwa shughuli ya Ramadhani ni kwamba milango ya peponi inafunguliwa, hili tu kwa watu wenye akili lingetosha kuipa heshima Ramadhani, lingetosha kushughulika na Ramadhani, lingetosha kabisa kuwa busy na Ramadhani. Hili moja tu kwamba milango ya pepo inafunguliwa, ina maana sasa hivi imefungwa, hakuna waingiaji. Sasa hivi milango ya pepo mpaka unasikia inafunguliwa, tafsiri yake ilikuwa imefungwa. Ukisikia inafungwa milango ya moto wa Jahannam, tafsiri yake ilikuwa wazi, waingiaji walikuwa wengi, ikawa wazi. Pepo waingiaji wachache, ikafungwa. Sasa inakuwa vice versa, you know, inakuwa kinyume chake. Sasa kaifa tastaqbilu Ramadhani ya hadha akhi alhabib allabib almahbub, unaipokeaje Ramadhani? Unaipokeaje Ramadhani? Mabwana, tunaweza tukaipokea kila mmoja kwa staili yake, almuradi an nathmara fi Ramadhan, cha muhimu tupate matunda hayo ya kuingia katika hiyo milango ya peponi. Kwanza kabisa tutabidi tuseme, na hakuna namna, kwa sababu kuna watu bado wana ghil, bado watu wana vifungo sana, wana mafundo sana katika nafsi zao. Mabwana, sifa moja ya kuipokea Ramadhan, tuipokee wa qulubuna safia. Tunampokea mgeni, basi tumpokee mgeni kama ambavyo tulikuwa tunafundishwa na wazee wetu. Mifano ipo hai, mifano ni maarufu. Walikuwa wanapokeaje wageni wazee wetu? Mgeni, taarifa rasmi tulionayo ni kwamba ikitokea mama na baba wanagombana, wanaadhiriana kwa hasira ambazo labda zimezuka kwa jambo fulani, ikapelekea subira ikawashinda, wakawa wanapishana pishana kwenye maneno. Hutokea haya mambo majumbani tunayajua. Lakini wakisikia ala albabi tariq, Wakisikia mlangoni kuna mgeni, mlangoni kuna mgeni anagonga mlango, hodi ya kwanza, hodi ya pili, hodi ya tatu, ni kwamba watu wote pale wanabadilika. Mtu anavaa vizuri, anajua nini, kama ni kuna kitu kilianguka vizuri anakipanga, kama kuna kitu kimekaa ubaya kinawekwa uzuri, alimradi mtu anajifutafuta, anajiandaandaa, anakwenda kumpokea mgeni Ramadhan. Yani hasira zinakwisha, ugomvi unakwisha, makando kando na utakakasi yote yanaondoka mpaka mgeni anaingia, na akikaa sana maana na ugomvi utaishia hapo hapo. Hivyo ndivyo walivyokuwa wanapokea wageni watu, na baadhi ya watu mpaka sasa wanapokea wageni katika sura kama hiyo. Sisi tunapokeaje mgeni Ramadhan? Mabwana, kuna watu kati yetu sisi mpaka sasa tunavyoongea hatuko vizuri katika nyoyo zetu. Tuna vinyongo, tuna visasi, tuna vifundo, tuna chuki. Kuna watu hatusemeshani, kuna watu ambao hatutembeleani, hatuitikii salamu za watu. Kuna mgogoro tena, ndugu kwa ndugu, jamaa kwa jamaa, rafiki kwa rafiki, mfanyakazi kwa mfanyakazi mwingine, mke mwenza, bi mkubwa hamsalimii bi mdogo, bi mdogo hamtaki kabisa kusikia habari za bi mkubwa. Ziko ndio hivyo hali. Ramadhani siku 8 mpaka leo, hali ndiyo hiyo tunayo. Hapo hatuwezi kumpokea mgeni, wala nakuna minal mubarikin, minal mabruk, yani burikna bi Ramadhan. La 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 wa alfu la. Tutabarikiwa kweli Ramadhan? Tutapata baraka za Ramadhan? Hapana, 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 mara 1000. Yani kama tunakuwa tunaishi katika mtindo wa chuki. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kulitokea mambo haya ya kuchukia, mtu anamchukia mtu, mtu anamfungia mtu vioo, hataki kusikia habari zake. Ukisema tu fulani anakuja hapo hapo anaondoka, yani ile, yani hataki kabisa. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yanapotokea haya, sio kwamba sisi ndio tunaanzisha au sisi ndio wa mwisho, la la, bali yalitokea kwa watu sada, kwa watu wakubwa, watu wa heshima, wacha Mungu, ahlul janna, watu wa peponi, yaliwatokea mambo ya kupata hasira. Lakini walipoambiwa kwamba mabwana hasira nini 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 nini, hebu tuache hayo tusamehe, walisamehe. Siku moja Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, sahabiyun jalil, awwalu man amana bihi min ar-rijal, mtu wa kwanza kuwa muumini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wanamume wenye akili timamu, alikuwa yeye ni mtu ambaye ni mcha Mungu, ana heshima kubwa, anamjua Mungu uzuri, anafuata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia katika mambo yake ya kiuchumi alijidhamini. Dhamana baadhi al-ashkhas al-aqarib, watu wa karibu yake, majirani zake, watu ndugu, aliwadhamini maisha. Yani kwa mfano mimi, mtu anaweza akaamua kwamba shekhe, imamu, mimi nitakuwa nampa angalau hata shilingi 50,000 kwa mwezi ama kwa wiki, ama nikijaliwa kupata nitakuwa nampa. Hivyo vitu vipo mpaka baadhi ya maeneo, na nashangaa huku ndo havipo sana, wala havipo kabisa, sio kwamba sana, havipo kabisa. Lakini hivi vitu walikuwa wanavifanya maswahaba. Abubakar alikuwa na, kuna mtu mmoja anaitwa Mustah bin Athatha. Huyu Mustah bin Athatha alikuwa ni mtu wa kawaida, uchumi wake mdogo, ni mtu ambaye hajawa vizuri, hajasimama vizuri kwenye uchumi. Abubakar ana uchumi mkubwa, akawa anamsaidia yule Mustah bin Athatha, anamsaidia shaharia, anampa matumizi ya mwezi mzima, anampa haja zake, akiumwa anamtibisha na nini. Alidhamini mpaka utakapokaa vizuri, mpaka utakaposhika, utakaposimama mwenyewe. Kwa hatua ya sasa mimi nitadhamini kidogo mambo yako. Sasa huyu Mustah bin Athatha, ikaja story moja ya kusingiziwa matendo machafu kwamba mke wa Mtume Aisha, mtoto wa Abu Bakr Siddiq binti Siddiq, Siddiqa binti Siddiq Aisha, kwamba amefanya uchafu fulani wa zinaa. Walimtuhumu watu wanafiki, walianzisha hii skendo, wakaipublish, ikawini, ikatambaa watu wote, ikashika vizuri kabisa, ikawa ndio head news, yani ndio ile habari ya kweli inashika mjini kwamba amezinia, amezini, tumefumania. Mtume alipokutwa na hilo tuhuma ya uongo, lakini watu wakafurahia kwa sababu anaaibika na Mtume atakoma, na baba yake anajifanya kwamba mtu wa karibu na Mtume, tuone mwisho wake. Watu wakapublish mambo. Abu Bakari kama binadamu aliguswa na mambo, Aliguswa, alishikwa na hasira, alishikwa na chuki, akasema mimi kuanzia sasa sitaki tena kumpa huyu jamaa chochote. Yaani nisisikie habari za huyo Mustah bin Athatha, habari zake sizitaki kabisa. Yaani mimi na mtoto wangu anafurahia kupata matatizo, anashangilia, mimi namsaidia, lakini anafurahia matatizo yangu. Maana matatizo ya binti yangu ndio matatizo yangu mimi. Kwa nini asiungane na mimi katika wakati huu mzito wa huzuni? Yeye anashangilia, sasa na mimi simpi tena. Hivyo hivyo, wala hata habari zake sitaki kuzisikia. Ikashuka aya min surati Nuri 22 aya. Madha yaqulu tabaraka ismuhu almajid wa tabaraka ismuhu Allahi alazim rabbul ardi was samaa yaqulu wala ya'tal ulil fadl minkum was-sa'a an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah waliyafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Aya ikashuka ya 22 katika surati Nur. Mungu anasema hivi, wasiape wale ambao Mungu amewapa nafasi ya kuweza kuwasaidia wengine, pamoja na kwamba wale watu wanaowasaidia wamewaudhi, wamewavurugia heshima zao, wamewakera kwa mambo fulani fulani. Hapana, wawape tu watu wao wa karibu, watu wenye matatizo waendelee kuwasaidia hata kama ameudhiwa na huyo mtu. Kwani wao hao wanaotoa hivyo vitu kuwapa maskini, kuwapa mafakiri, kuwapa watu ambao walihama na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Maka, kwenda Madina, hawapendi wao kusamehewa? Falyafu waliyafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hampendi Mungu awasamehe? Inna Allaha ghafurur rahim. Abu Bakar aliposikia aya hiyo akasema inni uhibbu an yughfara li, mimi napenda nisamehewe madhambi yangu. Akaendelea kumpa matumizi na kusaidia mambo yote ya yule bwana Mustah bin Athatha, kijana fulani hivi ambao alijichanganya akaingia kwenye kundi la wahuni wa kuwazua mambo ya ujanja ujanja na mambo ya kuharibiana. Sasa Waislamu, Ramadhani bado siku 8, kila mtu amsamehe mwenzie. Kila mtu amsamehe mwenzie. Huwezi ukaipokea Ramadhani ukiwa haujasameheana na mtu, kama ni jirani yako, kama ni ndugu yako, kama ni mzazi wako, ni bosi wako kazini, ni mtumishi wako wa chini kabisa, ni muumini mwenzio wa msikiti mmoja, ni rafiki yako, ni mke mwenzio, ni mtu ambaye mnafanya naye biashara kwa uadui. Acha, samehe shekhe. Ramadhani bado siku 8. Kuna watu watapitisha message au wataandika, wataweka voice note zile, watatuma, bwana, mimi watu wote walionikwaza nimewasamehe, naomba na mimi mnisamehe kwa yote ambayo niliwakwaza. Kama watafanya hivyo lillahi taimanan wahtisaban, wakifanya hivyo kwa ajili ya Mungu, wallahi hao watu watakuwa wamefanya uzuri sana. Na ikiwezekana upige simu kabisa kwa mtu mwenyewe, halo halo bwana, mimi ni fulani bwana, nimekupigia simu, naomba dakika moja yako nikwambie ambayo napenda uyasikie. Naomba unisamehe, naomba yaishi yaliyopita, naomba uyafumbie macho, naomba utuyaache yale mambo, naomba tuzungumze, naomba omba. Hakadha nastaqbalu Ramadhan. Hivyo ndivyo tunavyopokea Ramadhan. Lakini pia ndani ya Ramadhani tunayopokea tuhakikishe mabwana, kuanzia sasa, an nuqallib alhujairat aqiban ala ra's بأن تكون الحجيرات الحسنية والخيرية والقرآن والصلح وإلى ما عدا عدد الآخر. Mabwana, kuanzia sasa basi kila mtu ahakikishe kama ni ofisini kwake aibadilishe ofisi yake isiwe kijiwe tena cha kuzungumza watu, cha kuteta watu, cha kutongozea mademu, cha kuchukulia wake za watu kwenye maduka ya watu. Yaani mtu anakuja kununua dukani kwako, unaanza kumtongoza mke wa watu, binti wa watu, mchumba wa watu, na haribu uchumba wa watu. Tusiwe vijiwe vya mabodaboda, tuvibadilishe kuanzia sasa viwe vijiwe vya Qur'ani, vijiwe vya tasbihi, vijiwe vya istighfari, vijiwe vya sulhu, vijiwe vya kheri, vijiwe vya kuambiana tukaswali. Visiwe vijiwe vya kwamba mashallah, bwana umeona. Visiwe vijiwe vya kusemana, vya kurogana, vya kutiana maudhi, vya kutukanana, vya kuzuiana uongo. Vijiwe vya kahawa, Vijiwe si vya mabao, yani kila tu vijiwe vyote vijiwe. Kuanzia sasa siku 8 kutoka leo, ili kuonekana tunaipokea Ramadhani, basi na sisi tubadilike. Mwenyezi Mungu Tabaraka Ismuhul Majid anafunga milango ya moto wa Jahannam, anamfunga shaitan. Wewe unafunga nini? Funga dhulma, funga uongo, funga unafiki, funga wizi, funga mlango wa khiana, funga mlango wa maudhi, funga milango ya riba, funga milango ya kula haramu, funga milango ya uchawi, milango, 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 milango yote. Mungu anamfunga shaitani, Mungu anafunga milango ya Jahannam. Wewe unafunga nini? Funga milango ya shari yote, funga milango ya uongo, milango ya unafiki, milango ya kusengenya, milango ya kuteta, milango ya kuharibia watu mambo, milango ya uzushi yote na wewe funga. Mwenyezi Mungu Tabaraka Ismuhul Majid anafungua milango ya pepo. Wewe unafungua nini? Fungua milango ya sadaka, fungua milango ya kusoma Qur'an, fungua milango ya tasbihi, fungua milango ya istighfar, fungua milango ya kuwatembelea wagonjwa, fungua milango ya swala tano, fungua milango ya kusali swala za usiku, fungua milango ya kuijali familia yako, fungua milango ya kusema ukweli. Hiyo ndio milango ambayo wewe unatakiwa ufungue. Mungu amefungua milango ya pepo, fungua milango ya kheri na wewe ufanye, ili uingie hiyo milango. Maana itafunguliwa milango ya kheri, milango ni ya pepo. Akalafu wewe kama hautofunga milango ya riba, hautofunga milango ya uongo, milango ya matusi, milango ya chuki, milango ya wizi, milango ya utapeli, milango ya uchawi, milango ya kufanyana mambo mabaya, hasadi. Kama uifungi hiyo milango, ile milango iliyofunguliwa pepo haikusaidi. La yughna anka min Allahi shay'a, haitokuwa na maslahi yoyote na maana yoyote. Tukutane hutuba ya pili inshallah. Yaqulu alladhi 'ala al-'arsh wala ya'ta liuli al-qurba wala ya'ta liuli al-fadl minkum was-sa'a an yu'tu uli al-qurba wal masakin wal muhajirin والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون، استغفروا ربكم وتوبوا إليه، واعلم أن التائب من الذنب كمن لا ذنب له، توب إلى الله. الحمد لله الذي جعلنا من أهل السنة، والصلاة والسلام على من أرسل إكمال المنة، وعلى آله وصحبه الذين حبهم واتباعهم لنا جنة، ومن ثم أما بعد. أحباب وحبابة، أحباب وحبابة، waheshimiwa waumini, baada ya kuwa tunaona namna gani tunatakiwa tuipokee Ramadhani, na kuipokea Ramadhani ni sisi kuanzia leo kufunga milango yote ya madhambi, kwa sababu Mwenyezi Mungu siku chache kutoka leo atafunga milango ya Jahannam na kumfunga shaitani, lakini pia Mwenyezi Mungu atafungua milango ya pepo. Sisi kazi yetu tufungue milango ya kufanya kheri, milango ya kusoma Qur'an, ya kujilazimisha na kila kheri, ili tuweze sasa kufaidi na kunufaika na kuchuma matunda ya kufunguliwa kwa milango ya jinani, ya pepo. Waislamu, kumalizia hotuba yangu ya leo, naomba la tahtaqaranna min alma'rufi shay'a. Kwanza kabisa tusikate tamaa na Mwenyezi Mungu. Tunamalizia hotuba ya pili, tusikate tamaa na Mwenyezi Mungu. Yani tusimdhanie Mungu ubaya. Yani wewe mwenyewe ukadhania ukasema, mimi bana wallahi sidhani kama Mungu anaweza kanisamehe. Sheikh anasema tufunge milango si nini, lakini kwa mambo yangu mimi Sheikh siwezi bana, mimi kwa kweli wallahi hata kama niki, yani usimdhanie kwamba Mungu anashindwa wewe kukusamehe hilo dhambi lako, hiyo dhambi yako. Tubu ila Allahi taubatan nasuha. Wewe kazi yako ni kurudi kwa Mungu, ukweli wa kurudi. Na unarudi gani? Unarudi muda gani? Rudi sasa. Ramadhani ikifika ikute umesharudi. Usikate tamaa kwa madhambi, msitu wa dhambi ulionao. Kuna watu tuna mamilima ya dhambi, tuna mzigo makubwa sana ya dhambi. Sasa Ramadhani bado siku 8 ama siku 7, usiingiwe na ibilisi akakwambia kwamba mimi bwana hata kama inakuja Ramadhani kwa hizi dhambi. Hapana, tubu ila Allah.
Wewe kazi yako ni kutubu kwa Mungu tu shekhe, hayo mengine acha nayo. Kutubu maana yake ni kuacha. We acha tu hayo madhambi, acha. Kazi nyingine mwachie Mwenyezi Mungu, kazi nyingine mwachie Mwenyezi Mungu. Mdhanie Mungu kheri kwamba Mungu atakusamehe. Mungu anaweza. Mungu asa wama ya'mal su'a au yadhlima nafsa thumma yastaghfirullah yajidu Allah tawwaban rahima. Yoyote ambaye amefanya ubaya wowote, dhambi yoyote, amedhulumu mtu yoyote, amemdhulumu mtu aliyomdhulumu, lakini ukagundua ukaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anasema yajidullah ghafur, utampata Mungu akiwa ni msamehevu. Umeiba, Mungu atakusamehe. Umeroga, Mungu atakusamehe. Umezini, Mungu atakusamehe. Umelawitiwa, umelawiti, Mungu atakusamehe. Umekula riba, Mungu atakusamehe. Umefanya shirki, Mungu umeacha, Mungu atakusamehe. Ulikuwa usali unasali, Mungu atakusamehe. Yajidullah ghafura wa in taba wa in saraka wa in saraka wa in dhalama wa adid inna wajidullah ghafura rahima. Siku moja namalizia, siku moja Abu Nuwas. Abu Nuwas, jamani, simeshawahi kusikia hili jina maarufu sana, Abu Nuwas. Huyu jina lake anaitwa Abu Nuwas, aliitwa kwa sababu alikuwa na nywele nyingi, alikuwa na rumba. Alikuwa ni mtu wa rumba, yani watu wenye nywele zile nyingi ambao huwa wanazitana, wanazipanga vizuri. Sasa zile zikilala vizuri au kama marasta fulani hivi huku nyuma zinaitwa Nuwas. Yeye akaitwa baba wa tunasema kwa mfano baba wa rasta, baba wa rumba, baba wa nini, ndio Abu Nuwasi. Ndio maana yake. Jina yake anaitwa Ali ibn Hassan. Jina lake anaitwa nani? Ali ibn Hassan. Sasa watu wengi tumemsoma kule kama porojo. Wasikia, wanataka kuleta mambo ya Abu Nuwasi bana. Anatuletea habari za Abu Nuwasi bana. Uliwahi kusikia habari za Abu Nuwasi shekhe? Ulisoma sio? Basi habari kwamba Abu Nuwasi ni kichekesho, ni kioja. Wallahi kana shaykhun wa hakimun wa adilun wa salih. Historia inamtaja kwa sifa nyingine kabisa. Alikuwa ni mtu mwenye hekima, mtu mwenye busara, mwanazuoni, msoma Qur'ani, lakini pia alikuwa ni mtu mcha Mungu. Abu Nuwas ni mtu kabisa shekhe. Aliishi maeneo ya amezaliwa Irani, kwa hiyo ni Mfursi asilia, lakini akahamia Baghdad kule Iraq, Iraq, akaishi huko. Sasa kuna habari pia anazo kama binadamu. Abu Nuwas kabla hajawa mcha Mungu, kabla hajawa mtu mzuri, alikuwa ana mambo ya ajabu sana. Alikuwa ni mshairi, alikuwa ni mshairi maarufu sana, na wakati wake yeye ulikuwa ni wakati wa Harun ar-Rashid. Kulikuwa na mtawala mmoja maarufu mcha Mungu sana wakati wa Uislamu. Sasa akawa yeye anaimba mashairi yake katika mtindo ambao kama vile hajali masuala ya Uislamu. Ni msomi, wanamjua ni shekhe, wanamjua ni mtu ambaye tunashiriki naye kwenye, lakini mbona anaimba mashairi ambayo ya ajabu? Siku moja kuna mashairi yake, siku moja alikuwa anaimba akasema, anasema da'il masajida lil'ubadi yaskunuha watf bina bil khumar liyasqina awalaysa qala rabbuka fawailun lilmusallina wa lam yakun fawailun lilladhina sakaru. Akawa anaimba siku moja shairi moja likamfikia mfalme nani mtawala, anaimba shairi anasema hivi, da'il masajida lil'ubadi yaskunuha, iache misikiti waende kwa kasali wenye kutaka kuswali bana. Sisi kwetu leta pombe, zungusha starehe hapa, tujiachie bana. Kwani Mungu amesema ole wao wenye kuswali na hajasema ole wao wenye kulewa. Kuna aya inasema hivi, fawailun lilmusallin, ole wao waswaliji. Kuna aya kwenye Qur'an inasema hivi, lakini haina maana hiyo ukianzia mwanzo na ukimalizia mwisho, ina maana yake. Sasa yeye akachukua kama sehemu ya nani. Yule mfalme Harun ar-Rashidi akasema huyu anazungumza nini huyu? Anasema mambo gani? Anadanganya watu, anaharibu akili za watu. Mleteni. Yule bwana akaletwa mpaka kwa mtawala. Akaambiwa wewe unasema nini? Unaimba kwenye vijiwe vitu vya ajabu ajabu. Unaimba mashairi unaimba. Akaambia mheshimiwa mkuu, mheshimiwa Amir, ash-shu'ara yaquluna ma la yaf'alun. Sidhani kama hujui hilo swala kwamba siku zote washairi wanachokiimba sio wanachokifanya, wanachokifanya sio wanachokiimba. Mimi ni mshairi, nimeimba tu shairi kwa ajili ya kuwaimbia watu wengine. Mimi si mtu wa mambo hayo. Sisi ni mashairi, hatusemagi vitu ambavyo sio hatuimbi vitu tunavyovifanya. Sisi tunaimba kutokana na haja ya maeneo na mazingira. Mimi si katika hao. Sasa alikutwa na matatizo mengi sana mpaka alipokufa huyu bwana Abu Nuwas Ali ibn Hassan. Wallahi Imam Shafi rahmatullahi alayhi alisema mimi simswalii huyu, mimi simswalii huyu, alikuwa mshenzi sana huyu, alikuwa mtu wa hovyo sana huyu, alikuwa si nini, mimi simswalii. Sasa wakati wanakwenda kumnini, wanakwenda kumuosha, Wakakuta kwenye koti lake inasemekana, au sehemu aliyokuwa amelala kwenye mto ule, wakakuta karatasi imeandikwa hivi, imeandikwa ya rabbi in azmati dhunubi kathara falaqad alimtu anna afwaka a'zam in kana la yarjuka illa muhsin fabiman yaludhu wa yastajiru almujrim ad'uka rabbi kama amarta tadarru'a fa in radadta yadi faman dha yarhama ma li ilayka illa wasilata warraja wa jamilu afwaka thumma anni muslima. Allah ma akrama wama a'zama wama arhama wama akmala. Wallahi rawa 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 jidda yani. Haya maneno bwana, muda umekwisha. Maneno mazuri, yuktabu bimidadi min adh-dhahab bimidadi min an-nur, maneno ya kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Abu Nuwas anasema maneno hayo. Maneno haya Abu Nuwas yalipelekea Imamu Shafi rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a akabadilisha msimamo wake na akamswalia Imam Abu Nuwas. Kwa hiyo ukisikia Abu Nuwas, Abu Nuwas, miongoni mwa waliomswalia Abu Nuwas alipofariki ni Imamu Shafi sahibu madhhabna. Yani sisi ahlu Shafi, madhhabu Shafiia, imamu wetu alimswalia Abu Nuwas. Achana na porojo, hebu nikumegee moja tu. Anasema ya rabbi in azma, hii ni tanzilul qaribi fi manzilati albaidi liuluwi sha'ni, katika mambo ya tanzilul qaribi, katika mambo ya balagha. Tanzilul qaribi fi manzilati albaidi liuluwi sha'ni, ya rabbi in azmati dhunubi kathara falaqad alimtu anna afwaka a'zam. Ewe Mwenyezi Mungu, mimi Abu Nuwas Ali bin Hasan, kama dhambi zangu ni nyingi sana, basi najua pia Mwenyezi Mungu wewe msamaha wako ni mkubwa sana. Yani hapa anafanya kitu gani Abu Nuwas? Anamdhania kheri, anamdhania uzuri, anamdhania uwezo mkubwa wa Mwenyezi Mungu tabaraka smuhul majid. Kitu ambacho wewe ndugu yangu unatakiwa uanze nacho leo. Usije ukadanganyika kwamba una dhambi kubwa ya kushindwa kuipokea Ramadhani, ya kushindwa kuingia kwenye milango ambayo imefunguliwa ndani ya Ramadhani, ya kushindwa kupata baraka rahma ndani ya Ramadhani, ya kushindwa kupata matunda ya Ramadhani. Huna dhambi hiyo, uwe na dhambi yoyote utakayokuwa nayo. La taqnatu min rahmatillah. Ya Rabbi in azmati dhunubi kathara falaqad alimtu anna afwaka a'zam in kana la yarjuka illa muhsin fabiman yaludhu wa yastajiru almujrima. Huyo ndio Mwenyezi Mungu ambaye siku 8 7 kutoka leo atatufungulia milango ya kila namna ya kuweza kufanikiwa na kufunga milango yote ya kuweza kuangamia. Sisi kazi yetu tufunge na sisi milango na tufungue milango ya kuelekea peponi. أوصيكم بصلاة الصاحب على التاج والمعراج، فقد أمر الله سبحانه إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب دعوات. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ووالد والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.